Karibu sana mwanafamilia, niweze kukujuza yaliyo mengi ambayo yanaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii, lakini kusihi tu kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe, hakikisha unabonyeza hapo, kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikuwekea hapa kila wakati hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Lakini pia usisahau kushare, kulike na kuacha maoni yako kwa kile ambacho nitakuwa nimekujuza. Nadhani wengi tuliweza kuona picha kadhaa pamoja na video ambazo kipindi cha nyuma kidogo Wema Sepetu huyu aliweza kushare, aliweza kupost kupitia mitandao yake ya kijamii akiwa na furaha kubwa, akiwa analia. So analia kwa uchungu au kwa majonzi, no, alikuwa analia kwa furaha kutokana na vile ambavyo Mungu ameweza kumtendea muujiza kumpatia ujauzito, kwa sababu Wema Sepetu aliweza kuteseka kwa miaka mingi sana, kipindi chote cha maisha yake hakuweza kupata ujauzito hata siku moja, na alikuwa akijutia sana kwa sababu kipindi cha nyuma, miaka nyuma, hapo kwenye mahusiano na Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kupata ujauzito, lakini ule ujauzito aliweza kuutoa kutokana na vile ambavyo Diamond Platnumz alianza kubadilika, akaanza kumdharau, kumchukulia poa na kuwa na wadada wengine huko. Kwa hiyo Wema Sepetu akaona haina haja, kwa kama mwanaume mwenyewe ndo huyu, basi ujauzito ni utoe tu, lakini aliweza kutoa ule ujauzito. Lakini mbaya zaidi, baada ya kuweza kutoa ule ujauzito, miaka mingi sana ikaweza kupita, na umri sasa hivi ana umri takriban miaka 40 plus huko, lakini hakuweza kupata ujauzito. Lakini watu waliweza kushangaa sana kutokana na vile ambavyo Wema Sepetu aliweza kupost zile picha na video akiwa ni mjamzito, akawa anasema pengine ni kiki, sio mjamzito kweli, ile tumbo pengine amevaa tu vitu fulani kuonekana kama ni mjamzito, vitu kama hivyo. Lakini ukweli ni kwamba Wema Sepetu kweli alikuwa ni mjamzito. Wema Sepetu alikuwa na kibendi, jambo ambalo lilikuwa limemfurahisha kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu hata kwenye mahusiano yake alikuwa ni mtu ambaye ni kama anatumiwa tu, lakini wanambwaga watu wanaume hawezi kuweka malengo naye, kwa sababu wanafahamu fika kabisa huyu mtu hatuwezi kutengeneza naye familia, hatuwezi kupata watoto. Kwa hiyo wanaume wengi walikuwa wanaenda wanamtumia, wanabwaga kama takataka hivyo, wanamtumia kama kopo la choo, wanamtumia then wanamwacha hapo hapo. Hakupatikana mwanaume wa kuweza kutulia naye na kutengeneza naye future, kutokana na vile ambavyo alikuwa hana uwezo kupata ujauzito. Lakini mpenzi wake huyu Whozu, kuna siku moja alisha kusema kwamba ipo siku anaamini mpenzi wake huyu, mke wake huyu Wema Sepetu atawapatia watoto. Ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea Wema Sepetu bwana. Dakika za jioni kabisa Mungu aliweza kumfanyia muujiza. Miaka 40 plus kuweza kupata ujauzito sio jambo ambalo ni la kawaida, jambo ambalo ni muujiza wa hali ya juu kwa dunia hasa ya hivi sasa. Ni kitu ambacho sio rahisi sana kuweza kutokea, lakini Wema Sepetu Mungu ameweza kumtendea muujiza akiwa na umri wa miaka 40 plus, mtu ambaye umri wake umeshaweza kwenda mbele sana, lakini ameweza kupata ujauzito. Lakini watu wakawa wanahoji kama pengine ile mimba sio nini, watu wakawa wamepotezea hapa katikati na nini, pengine ilikuwa sio mimba. Lakini Wema Sepetu siku ya hii leo ameweza kushare kupitia mitandao yake ya kijamii akiwa ameshika mtoto wake na kusema kwamba huyu ndiye mtoto wangu, na kusema kwamba ana furaha sana kutokana na vile ambavyo Mungu ameweza kumpatia huyo mtoto, kwa sababu ilikuwa moja ya ndoto yake kubwa sana. Alikuwa akijutia sana maisha yake yote, kwa sababu sio kwamba hakuwa na uwezo kushika ujauzito, lakini mara ya kwanza aliweza kushika ujauzito na akautoa, lakini baada ya kutoa ule ujauzito hakuweza kufanikiwa kupata mtoto mwingine tena, kitu ambacho alikuwa akijilaumu sana maisha yake yote na kuona ni mtu ambaye ni mdhambi, lakini pia kwenye mahusiano yake alikuwa ni mtu ambaye anateseka sana, kwa sababu wanaume alikuwa anamtumia then wanabwaga tu, wanaona kabisa huyu mtu hatuwezi kutengeneza naye familia, hatuwezi kupata watoto tukatengeneza maisha, ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo wengi walikuwa wanamlaghai tu, wanamtumia then wanabwaga, lakini this time around basi nahisi Mungu ameweza kumjibu kilio chake bwana, ameweza kupata ujauzito na hivi sasa ana mtoto wa Wema Sepetu. Kwa hivi sasa ni mtoto, hajaweza kumweka, ana mtoto, kwa hiyo hajaweza kuweka jina la mtoto hadharani kwenye mitandao ya kijamii, lakini tutafahamu, nadhani siku zinavyozidi kwenda tutafahamu huyu mtoto wa Wema Sepetu anaitwa nani bwana. Jambo la kufurahisha sana, jambo ambalo watu wengi wameweza kufurahishwa nalo kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu wengi walikuwa hawatamani ile situation ambayo Wema Sepetu alikuwa akipitia. Alikuwa ni mtu ambaye anatengwa sometimes, anatamkia kauli ambazo sio nzuri, mtu ambaye hawezi kuwa mama wa watoto, kitu kama hicho. Lakini this time around Mungu ameweza kumuonyesha muujiza. Siku zote tunasemaga ukiona giza limezidi basi jua nuru ipo karibu, au asubuhi ipo karibu. Ukiona matatizo yanazidi basi jua success au mafanikio, furaha yako inakaribia bwana. Mambo ndivyo alivyo Wema Sepetu dakika za jioni kabisa akiwa ameshajikatia tamaa, alikuwa amesha give up kabisa kwenye maisha yake kwamba mimi nitaishi hivi hivi, sina mtoto maisha yangu yote, lakini Mungu ameweza kumjibu kilio chake na kuweza kufanyeje kupata ujauzito. Pengine ni maombi ya mpenzi wake Whozu au la, kwa sababu Whozu aliweza kusema kwamba mimi na imani mke wangu mpenzi wangu atakuja kupata ujauzito na mimi na yeye tutakuwa na mtoto wa pamoja. Ndicho kitu ambacho kimeweza kutokea. Kama pengine ni maombi ameweza kujibiwa, lakini ni muujiza wa hali ya juu bwana. Mambo ndivyo alivyo. Wema Sepetu ameweza kufanyia muujiza mkubwa sana Mwenyezi Mungu, jambo ambalo limemfanya aweze kufurahi kwa kiasi kikubwa sana. Ameweza kushare video pamoja na picha akiwa na furaha iliyo juu, furaha ambayo haielezeki kutokana na vile ambavyo Mwenyezi Mungu ameweza kumtendea huo muujiza. Bwana, mambo ndivyo yalivyo. Na maoni gani juu ya hili? Make sure drop comment yako chini ya video hii ili basi tuweze kwenda kwa uzuri kabisa. Lakini nikukumbushe tu kwa mara nyingine, kama ni mara yako ya kwanza kupita kwenye hii channel yetu pendwa na hujasubscribe, basi chini ya video hii upande wa kulia kuna neno limeandikwa subscribe. Hakikisha unabonyeza hapo kisha alama kengele. Ukifanya hivyo utakuwa umejihakikishia kuwa mwanafamilia hai kabisa wa hii channel yetu pendwa, ambapo basi taarifa zote na update zote ambazo nitakuwa nikikuwekea hapa kila wakati muda wote, hautaweza kupitwa nazo hata kidogo. Nilikuwa namaanisha kwamba zitaweza kufikia kwa wakati kabisa ambao nitakuwa nimeziachia mara tu huku kwenye YouTube channel yangu. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Usisahau kusubscribe, pia maoni yako ni jambo la msingi sana kwa kile ambacho nimeweza kukujuza. Bwana, mambo ndivyo alivyo. Mimi mpaka hapo sina la ziada, nikutakie wakati mwema, tukutane next time na kwaheri, bye bye.